Sindano zilikuwa zinaniumiza. Ikiwa per day inaweza kuinject 12 times per day, 12 times. Pesa napata wapi? Angalia, saa ingine kuna watu wanaona mraibu always huwa ni mwizi. Mimi nilikuwa na system moja, nikaenda nikinunua saa, ile saa nainunua 120. Kwa kuwa mimi Mwarabu, nikimwambia mtu nina saa naletewa kutoka Saudia hii nipe 1500, ataigawanya mara mbili, atakwambia mimi nitakupa 750 na mimi nanunua 120. So nikipata 750 natoa ile 120 ya saa, nabaki na 500 na hapo hapo hizo ni sachet nne, nenda chukua na inject. Ndio nilivyokuwa nikiishi kwangu mpaka usiku, mimi nahangaika tu kutafuta ile pesa nipate nkanunue unga ni inject. Ndio ilikuwa maisha yangu hayo. Siku nenda siku rudi, ni hivyo hivyo. Jambo la kushangaza, siku nilipokuwa naomba Mungu, Mwenyezi Mungu nijalie angalau basi nishikwe mimi nende zangu prison nikaachane na hizi balaa. Lakini la kufurahisha, nikiingia prison ndani, heroin ilikuwa more cheaper than hapa prison, ha? So nikifika prison ngaona ala, kumbe unga pia huko tena shilingi 70, nikawa natumia kule kule ndani. Piga mjomba simu, bana, chakula kibaya huku sasa, nitumie 150, nikitumiwa napata huko huko.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu leo kubahatika tena kuwa na wageni wetu ambaye mmoja ni Muradi ambaye alikuwa hapa last time na wa pili ni Walid.
Walid.
Kwa hivyo tuwe na makini makubwa, tuangalie wamekuja na fununu gani ya kimaisha ambayo watatupa, mfumo ambao watakuwa watuelezee mdia gani walipitia wao, ambapo iwe kwetu sisi ni mafunzo. Na washukuru wageni wetu kwa very short notice wakaweza kuitikia mwito wetu katika klasi zetu hii Mandhry Motivational Class. Wakati ni mfupi na tukua nafasi hii kumwanzia Muradi aendelee na klasi yetu ya leo.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tujaribu kuwa makini sana kusikiza kile atakachokisema, la kwanza. La pili, akiwa yuwazungumza katikati ya mazungumzo, hata kama wewe una swali wataka kumuuliza, ili usisahau mbele, nyosha mkono akujibu kabla hujasahau. Tusingoje mpaka mwisho wa mazungumzo ndio tupate kumuuliza maswali. Wakati waongea na wewe una kitu ambacho umekisikia na unajua tukimaliza mwisho wa mazungumzo kwamba utakisahau, usingoje mwisho. Pale pale nyosha mkono, pale pale muulize wakati yuaongea, katikati ya mazungumzo yake, mkate, mimi na swali, kuna jambo umesema kadhaa kadhaa, nataka kujua. Usiogope. Sawa, sio? Shukran.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kupata fursa ya pili kuja katika huu msikiti kuongea na nyinyi. Historia yangu ni ndefu sana. Wale ambao walikuwa hapa kile kipindi cha nyuma nafikiri mulinisikia, lakini sikupata muda kuweza kuifafanua chanzo cha mimi kuweza kuingilia uraibu ni kitu gani. Na nilisema hapo awali kuwa mimi nilianza uraibu nikiwa bado mdogo sana, Nilianza kutumia uraibu nikiwa mimi niko KG2. KG2. KG2 mimi nilikuwa navuta sigara. Na sikuwahi kugunduliwa kama mimi navuta sigara. Nilikuwa nikikimbia KG2, lakini sikuwahi kugunduliwa kama mi mtoro. Ilifikia mahali nikiwa class 4 ikawa mimi navuta bangi. Class 4. Ilienda mpaka ikafikia mahali ikawa skuli mimi siwezi kupewa punishment aina yoyote. Nilikuwa na kibri na ni mjeuri. Nilikuwa nina msemo wangu nasema, my father is paying school fees, so mwalimu haezi kunipa punishment. Kwa nini zile pesa za babangu mimi niadhibiwe? Lakini angalia jambo la kusikitisha, kufika paka darasa la 7 mi sikuwahi kujua kusoma. Class 7 wakati babangu amefilisika ndio akili sasa inanijia. Class 7 mi najifundisha A, E, I, O, U. Class 7. Mwanzo nilikuwa naona kama mchezo, kama sifa, lakini baadaye ndio naja najuta sasa. Na ni kitu gani kilinifanya mpaka mimi nifikie hapo? Kwa sababu nakumbuka nikiwa mdogo niliweza kubeba mambo ambao si nafasi yangu ya kubeba yale mambo. Kitu cha kwanza, mzazi wangu, babangu na mamangu kukosana, kuwa separate. Nilikuwa naishi katika maisha ya unyonge. Babangu yuko kando, mamangu yuko kando. Hiyo mwanzo ilikuwa inanisumbua, lakini ilikuwa sina mtu wa kuongea naye, kumueleza. Jambo la pili, nikiwa nursery school niliweza kuchukua puza nikaitia kwenye pua katika machezo ya kitoto, nikasahau. Nimefika paka class 4 naenda 5, nikikaa na mtu karibu hivi natoa harufu mbaya. Ilikuwa kila saa, we nenda kapige mswaki, mdomo wanuka. Ilikuwa ikiniumiza ile. Nikiwa class 5 ndio naenda nagunduliwa kuwa nina kitu nimekiweka kwa pua. Nikiwa mdogo from KG3 1 2, hiyo miaka yote nimekaa nao. So kuna vitu vilinipa msukumo. Alafu ilikuwa marafiki zangu nani? Marafiki ambao naona kuwa hawa naweza kuwaambia matatizo yangu. Na advice ile ambayo nilikuwa nikipewa ni kuwa bana, kama kuna kitu cha kusumbua wewe vuta bangi, sitakuondoka, kwa sababu katika maisha mtapambana na watu wana akili kukushinda wewe, kwa sababu yeye watumia atataka wewe pia uingilie. Alhamdulillah, nimemaliza shule class 8 Sacred Heart, nimefanya mtihani wangu, nimemaliza, sikuendelea tena kusoma. Sawa. Angalia sasa, kwa sababu culture yetu ya Mombasa kuna vitu ambavyo vimehalalishwa. Nani anaweza kuniambia kitu kimoja ambacho kimehalalishwa ambacho ni uraibu? Marungi, yes, pombe. Hivyo ndio chanzo, kwa sababu marungi, baada ya marungi unakwenda kwenye pombe. Hizo zote zimehalalishwa katika serikali yetu, katika nchi nyingi. So mimi baada ya kutoka kwa bangi nikaingilia nini? Marungi. After marungi, kwa sababu marungi yanaliwa, naona kila mmoja anakula. Zamani kulikuwa kuna na maklab, tuseme wazee walikuwa wakienda wakitafuna marungi, shona. So kimimi nilikuwa naona ni jambo la kawaida, sikuona, kwa sababu zamani kulikuwa kuna msemo yatumiwa, marungi ni makruh, si haramu, si ndio? Lakini vile vile unaambiwa kuwa kitu chochote kinachobadilisha akili ni haramu. Kumaanisha kuna watu ule uraibu anaotumia anauwekea mwavuli, anauhalalisha, anasema hii si mbaya, hii ni makruh. Lakini kwa ukweli ni nini? Kwa sababu inabadilisha akili ni haramu, kwa sababu ya vile vitendo. Nimetoka hapo nimeingia kwa pombe.
Kwa pombe nikiingia nafikiri ni 1993 kama sikukosea, au 92. Napanda from nursery, primary, secondary, angalia nitafika wapi. Pombe. Nakumbuka kuna wakati nilijulikana nyumbani kwetu nanwa pombe na nilifanya mambo ya kimaajabu sana. Nakumbuka nimetoka nimeenda zangu nje club, nikirudi mlango umefungwa. Basi angalia zile akili za pombe zilivyonifanya. Nimeparaga kwenye pipe, twakaa gorofa ya pili. Katika pipe napanda paka juu. Kufika juu, dirisha liko upande wa left ndio njia. Naacha pipe, nashika dirisha. Nashikilia dirisha na mikono, dirisha limevunjika. Nashikilia na hii vidole. Mungu ndo alinisaidia. Nikaingia chooni. Kuingia chooni sikuweza kuwa nafahamu pengine kichoo pia kifungwa. Kwa bahati nzuri nikiingia chooni kweli choo kiko wazi. Nikakojoa bila kujua kama pombe ukinwa ukikojoa inaacha harufu. Alfajiri yake nyanyangu anaenda chooni, anasikia harufu ya pombe, anashindwa, huu mlango tumeufunga, anaingia na wapi? Nakumbuka siku ya pili yake nilizunguka misikiti mitatu kuswali ili nisipigwe, kwa sababu nilikuwa namuogopa babu yangu, lakini vile vile haikufua dafu. Nakumbuka nilitandikwa almost 2 hours, masaa mawili kwa ile kosa nilolifanya. Niliona kama ambaye naonewa, lakini bila kujua kumbe mimi ndio nimekosea. Ilifika mahali tunakaa kwenye meza tunakula, natoka chini navuta bangi. Angalia vile bangi inavyofanya. Hapo kuna bakuli la mchuzi na kuna bakuli la maji ya kuosha. Vile mimi ninavyomuogopa babu yangu, baada ya kuosha mkono katika bakuli la maji, natia mkono katika bakuli la mchuzi. Vile bangi vile inavyompeleka mtu. So hapo hapo nilipigwa tena. Lakini angalia mwisho ilifikia wapi. Nikaja nikapata rafiki mwingine akaniintroduce to heroin 1994. 94 naingilia heroin. 1995 naingia prison Shimo la Tewa, nafungwa. Kuanzia mwaka huo ilifika paka 2000 imekuwa mimi sivuti tena heroin na inject heroin. Angalia nimeanzia wapi? Katika sigara. Nimetoka katika sigara nimeingia katika marungi. Katika marungi nimeingia wapi? Bangi. Bangi nimeingia kwenye pombe. Pombe nimefika wapi? Kwenye heroin. Heroin sasa jambo baya kabisa kuwa mwisho nilikuwa najidunga mwenyewe sindano. Nimejidunga kwa 13 years, miaka 13. Nimetafuta kila njia ya kujitoa, lakini ni jambo gumu sana. Gumu sana. Si kitu cha mzaa, especially pombe, unga ni vitu vibaya, lakini chanzo cha kuingia hapo ni kuwa umepitia uraibu mwingine ambao ulikuwa umehalalishwa. Kuteseka kwangu nimeteseka kwa miaka mingi sana. Nimepelekwa paka kwa waganga, labda bwana mwanangu androgwa, nenda kwa mganga, somewa somewa, weka mkono hapa, weka nyayo hapa, ukienda ukivuta unga ukidunga unakufa. Hapo hapo natoka kwa mganga, nikirudi naenda direct maeneo na inject, naona wacha kama nitakufa nife. Kwa sababu unapotumia uraibu hii akili yako inabadilika. Naamini msiamini, katika ile age niloanza heroin ndio akili yangu ilisimama pale pale. Kuna siku moja tumeenda mahali kutoa talk kama hivi, jamaa akanambia, bwana, lakini wewe unkaa kama age yako tabia yako bado ndogo. Kwa sababu nini? Unapotumia heroin ile akili yako inasimama. Ikiwa mimi ninatumia 20 years na sasa nina 47, akili yangu itakuwa ya function vi mtu wa miaka 27. Na wachache sana huwa akili inarudi. Kuna wengine zile akili hazirudi tena. Ndio naona mtu ameacha Uraibu, lakini bado tabia zake zile zile za kiuraibu. Wengine wanaita teja, huyu alikuwa mlevi. Kwa sababu nini? Zile tabia tumekaa nazo kwa miaka mingi. Nimeenda rehab mara nyingi sana, si mara moja, si mara mbili, zaidi ya mara 9. Nimejaribu kila njia, nimeenda mpaka tabligh, nafika huko, lakini baadaye nashindwa na tabligh, narudi kwa sababu naumwa. Waumwa kivipi? Kwa sababu ya zile withdrawal za heroin zina nguvu ajabu. Msisubutu hata siku moja, si kitu cha kujaribiwa uraibu wowote, kwa sababu ile shida nilopitia mimi sitamani mtu mwingine aingie katika ile shida. Na alhamdulillah nilipata usaidizi, nikaenda rehab, nikakaa 4 months. Nilipokuwa kule pata kusaidika, alhamdulillah. Reach Out ina watu ambao wanaofanya hii kazi wamesaidia wingi sana, na ndio wameweza kunisaidia mimi mpaka nikasimama. Nyinyi inshallah Mwenyezi Mungu awajalie, kwa sababu mimi nakumbuka kuna siku moja, kuna bwana mmoja aliniambia, Murad, nikuulize kitu. Nikamwambia haya, niulize. Naambia wewe kutumia uraibu kwako unaona ni vibaya? Nikamwambia mimi nina waste time yangu nyingi sana. Akanambia kweli, lakini madamu Mwenyezi Mungu ankutoa, shukuru Mungu. Akaniambia tena, laiti ungekuwa hujatumia ungekuwa waweza kukaa na watu ukawaeleza. Kakuta kweli. So nkawa nina swali mpaka leo, ili swali kidogo huwa lanitatiza. So Mwenyezi Mungu antaka niingilie uraibu ama ni ibilisi ama vipi? Wajua mimi sikubahatika kusoma hata dini pia, sababu nilikuwa mtoro sana, naogopa vikoto. Natamani sasa hii niwe mdogo at least na mimi nirudi zangu madrasa, lakini iko wapi? Kwa sababu ninacheza mimi miaka mingi, sasa hii najuta. Na ni mambo ambao yako, kwa sababu msipotie akili mtadanganywa sana, especially age hizi ambazo mko nazo. Mimi sikupata mtu wa kuniambia maneno kama haya. Nyinyi mbahatika leo, at least mimi naelezea yale mambo ambayo niliyoyapitia. Sitarajii kuona mtoto anatumia uraibu, lakini jambo la kusikitisha ni kuwa mimi naona do nimeanza sigara nikiwa KG2, wakati wa sasa napata mtoto anatumia heroin ana 7 years. 7 years mtoto ana suppose kuwa class 1. Imagine amezipita vipi hizo ngazi mpaka akaingilia heroin. Sababu nini? Ya company. Company ni mbaya sana. Ni uangalie ni company gani hii niko nao, huyu aniambia nini. Mara nyingi huwa tunakosea, hatuwezi kuambia wazazi wetu, wajomba zetu, anti zetu. Anti, mimi naambiwa 1 2 3 vipi? Ama uncle bana, mimi naambiwa hivi vipi? Lakini unakuwa na uoga. Kwa nini uwe na uoga? Usiwe na uoga, una jambo uliza. Tuko pamoja?
Mwenye swali lolote kabla tujasonga mbele? Jamani.
No.
Mimi na labda jibu la hilo swali lako ulouliza kama ni Mungu ama Iblisi aliyokuingiza katika uraibu. Sina hakika nani, lakini nafikiri ni Imam Ibn al-Qayyim asema mara nyingine Mwenyezi Mungu huwa yuakuacha uende mbali na yeye mpaka ifike wakati uje ugundue vipi yale maisha yalivyo ukiwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ile ukija kurudi kwake yeye, you get to realize kwamba sahihi mimi yale maisha nilokuwa nayo kuwa mbali na Mwenyezi Mungu siwezi kufunction bila yeye, yani. Ni hivyo.
At least ona napata relief kidogo, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kinanitatiza. Nitawapa story moja. Ilifikia wakati mimi naenda kuinject makaburini, kwenye makaburi naenda na inject, kwa sababu nilikuwa nishachoka. Wajua kuchoka, nimechoka.
Ilikuwa yule paka ana thamani hata kunishinda mimi, jinsia vile nilivyodharauliwa. Wewe tushakupeleka rehab, untoka bado unrudi tena. Sifai, nilikuwa naitwa sifai. Kile chakula nilikuwa napawa mlangoni, bana mpe asija akaiba huyu. So nilikuwa nikijiuliza swali, kwani mimi ninakosa nini Mwenyezi Mungu mpaka imfikia hivi? Kwetu nyumbani pia siruhusiwi kuingia. Nimekuwa kwani mtu mbaya aina gani? Watu hawakuelewa addiction iko vipi. Msione mtu anatumia uraibu ukashangaa vipi, kwa sababu ana mambo hakuweza kuyatatua. Mimi naweza kuambia leo, nilipokuwa mdogo babangu na mamangu wameachana, imeniathiri. Naweza kuzungumza yale mambo ambayo nilopitia. Mwingine hawezi, mwingine hajakaa chini akagundua bana, mi tatizo liko wapi, hii shida iko wapi, nitapata usaidizi vipi? Wingi tunaingia na kwa sababu nini? Watu wa kutushika mkono wako wapi? Hakuna. Mimi natumia unga miaka 20, wafikiri ile uaminifu wangu naweza urudisha kwa baada ya miezi 4? Kwa sababu nini? Huyu si yule yule, huyu si ankwenda riabu mwaka yule uliopita, si anrudia. Hatuaminiwi, ile thamani inapotea. Na jambo la kusikitisha ni kuwa Waislamu wako wingi sana. Kuna watu wana uwezo. Mimi katika fikra yangu ama katika moyo wangu waniambia, unaposaidia mraibu mmoja, mraibu ukamsaidia, ukampa maneno, akarealize mpaka akwambie bana, kweli mimi nataka kuacha, umchukue mpaka reach out ama katika ile center ya karibu pale, bana, huyu msaidieni, mimi nitamlipia huyo. Basi yule mtu akasaidika na akaacha. Hukumsaidia yeye peke yake, umemsaidia yeye, mamake, babake, na kama ana mke na watoto wake. Kwa sababu kitu cha kwanza, hatakuwa muongo, atatafuta jasho lake, na pale anapokwenda akafanya kazi akapata jasho lake, kiuhakika si unapata thawabu yako, kwa sababu ni sadaka ambayo ya kuendelea umemfanyia yule mtu. Lakini jambo la kusikitisha ni kuwa mara nyingi sana mtu anapoingilia uraibu, mwisho akili yako inadhoofika, afya yako inadhoofika, na watu wataanza kukudharau. Ama maneno ninawaambia nataka muyazingatie sana, kwa sababu sitarajii kuona mtoto ameanza uraibu, kwa sababu leo kuna kitu ambacho chaitwa mgokaa. Mgokaa, ukawa na pesa yako ukenda utauziwa, si ndio? 50. Kwa hivyo kuna vitu vimekuja kutupoteza. Na wajua mwisho inakuwa vipi? Unapoingilia uraibu, ikiwa babako ana nyumba angujengea ama amejenga, itafikia mahali utaiuza. Ndio mwisho mtu anauza town, anavuka anaenda feri, ananunua nyumba feri, anajenga huko, mwisho pia anauza, anasonga. Baada ya miaka miwili wasikia ameenda Tanga. Kwa nini? Kwa sababu ya uraibu. Ikiwa babako ameweza kukutengenezea kitu, kwa nini usiseme bana, na mimi hiki na kihifadhi, ninapopata watoto wangu, watoto wangu waje wakishikilie? Ni lazima muwe na hikma. Hikma, uwe na imani mwanzo. Na mtoto mzuri inaanzia pale nyumbani. Kwa mfano, hata kama babako pengine anaenda makosa, ndio kumaanisha wewe uende makosa? Kwa nini usikae chini ukaona, babangu afanye sawa, basi wacha mimi nimuulize babangu maswali. Muulize, obvious atakutia huku atakutoa huku, wewe si maswali ya kuniuliza. Lakini sometimes mchallenge, baba bana hiki lakini yafaa kweli? Muangalie. Na sometimes anaweza realize akaona leo kweli si sawa. Lakini ule uoga wetu Kwa wewe na babako si rafiki. Rafiki yako nani? Huko Sef. Sef yukoje? Sef mtu wa mashada pengine. Sef mtu wa rungi. Ukiwa na rafiki kama huyo atarajia nini? Hujaanza kuvuta, lakini anayekuona atambua nini? Wavuta. Kwa sababu itafika time mtakuwa, mtaoa, mtakuwa na watoto. So maneno haya at least yawe akilini bana, mi kuna siku naambiwa hichi kitu. Withdraw ya heroin na mali.
Swali, wawahusia nini vijana katika environment?
Naam.
Wawahusia nini vijana? Kwa sababu saa hizi drugs ziko mpaka shule. Marafiki ni wale unayekaa naye kwenye klasi, si lazima awe kutoka mtaani. Na saa nyingine pia within katika community yetu, saa nyingine mtoto wa mjomba, shangazi hakai katika mtaa, lakini iwatumia mtaa mwingine, lakini iwaja kwenu, iwajaribu na wewe uingie. Wawahusia nini vijana? Na saa nyingine, swali jingine ni kuwa watu wanaojiweza, sisi twawa convince ili kwa sababu babake ansenti utakuwa wapata wewe pale, na kumconvince yule vipi pia utawasihi vijana hali kama hiyo. Alafu ulikuwa ukispend 24 hours wakati wa drugs, vipi waelezee vijana?
Okay, mzee ameuliza maswali manne. Unaona, people, things and places, hiyo mwataka mweke akilini, haziwezi kuchange. Kwa sababu gani? Ikiwa ni maskani ya kuliwa marungi, ni ya kuliwa marungi. Almuhimu ni kuwa we unajua Murad ameanza wapi mpaka amefikia wapi. Ushaelewa? Ni kuwa marungi tuelewe, hairuhusiwi. Hata kama una rafiki, una cousin brother anayetumia, hakuna kitu kinaitwa kujaribu, kwa sababu ndo nikawaambia hapo nyuma kuwa kuna watu wana akili, akakushinda kiakili, akakwambia bana njoo. Na mzee kuna kitu chengine amegusia, na mara nyingi sana ikiwa mzazi wako ana pesa anakupa skuli, unaenda 100 shillings, time yangu ilikuwa nikipewa, sijui sasa watoto wapewa ngapi, 200 ama 300, kwa sababu chips 100, sio soda 50. Chungana nao, mchunge sana kwa makini, kwa sababu atakufikisha mahali hata ile pesa pia unaopewa na babako akija akigundua hakupi tena. Alafu uelewe pia hizi madawa ya kulevya yote ya? Marungi, tembe, ambazo skuli pia sahii kweli kuna watoto wanavuta bangi skuli. Ona, watu huona kama sifa, lakini si sifa. Kitu cha kwanza ujue unaathiri akili yako, akili yako unaiathiri. Wenyewe wana msemo wao, puff moja ya bangi ukaa 7 years kwa kichwa. One puff, puff moja tu ya bangi inakaa kwa kichwa. Kwa hivyo mpaka muwe na hikma na fikra, ujue kuwa hii kitu hakiruhusiwi. Dini yetu atuambia kitu chochote kinachobadilisha akili ni haramu, tusidanganywe. Ikiwa yule pengine kazini yako anatumia na anakuja, basi tumia hikma ya kumwepuka, kwa sababu mwingine waweza mwambia akwambia, ah, we nini wewe, akakupa maneno pengine akakuudhi, akwambia nini wewe, si babako pia iwachonga, achongi tu nyumbani. Ukiambiwa hivyo utasikia vi utaumia, na kweli hujamwona babako yula marungi, akwambia babako bana, Saturday huwa yuenda iwachonga kule, wewe waringaringa nini? Ushaelewa? Kwa sababu kuna watu wana ujanja. Madawa ya kulevya yamejaa kweli, lakini huwezi ukayaondoa. Kuna wakati mmoja Waislamu ndo walifaulu. Waislamu walifaulu miaka 1990 something huko. Kulikuwa muuzaji mmoja, kila akishikwa akenda polisi anapeana cash bill anatoka. Lakini msikiti Sakina wakasema leo hatumpeleki polisi, leo tutamhukumu vile dini inavyosema.
Nakumbuka siku kama leo Ijumaa, baada ya watu washatoka Jumaa, alishikwa akachapwa viboko, na ndio ilikuwa mwanzo wake na mwisho wake kuuza drugs. Kwa hivyo ni nyinyi wenyewe kuweza kutia akili, muelewe, huwezi katika hivi vitu vitatu, people, things na places, huwezi kuzibadilisha kwa sababu wakuuza mgokaa yualipa kwa serikali. Ushaelewa? Kama maeneo pale watu wanaenda wanachukua pesa, ni wewe ujichunge. Mimi kuwa mimi sitogusa hichi kitu. Na vipi hamtoweza kugusa? Msikitini, kila time ya swala uko msikitini. Mimi nikiwa mdogo nilikuwa nakimbilia Sakina kabla adhani, mimi ili nipate kuadhini. Ilikuwa hivyo nikiwa mdogo, lakini yote mwisho nini? Marafiki walinichanganya, sikupata kuelewa. Nimejibu swali lako amo
Kuna la pili 24 hours.
Muhimu ni willpower.
Kuna 20 ulikuwa ukispend vipi masaa yako 24
kwa uraibu, sio?
ulipokuwa
Wallahi.
Watazamaji hawakusikia.
Okay.
Ni swali narudilia swali.
Nilikuwa nikispend vipi katika masaa yangu ya uraibu? Wallahi nilikuwa nikiomba Mungu, bado ni mteja, ni mraibu, lakini nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu, Mungu wangu anisaidie angalau na mimi nisiadhirike, nipate hichi kipono, si tunakiita kipono. Namuomba Mungu, lakini mvua ni yangu, jua ni langu. Mvua yaweza kuwa yanyesha, mimi natembea sina wasiwasi nikishavuta. Jua ni kali lanipiga, na ikiwa sijavuta utanionea huruma, utasema kama ambaye ninanyeshewa. Kwa sababu gani? Ya ule utumizi, sindano zilikuwa zinaniumiza. Ikiwa per day inaweza kuinject 12 times per day, 12 times. Pesa napata wapi? Angalia, saa ingine kuna watu wanaona mraibu always huwa ni mwizi. Mimi nilikuwa na system moja, nikaenda nikinunua saa, ile saa nainunua 120. Kwa kuwa mimi Mwarabu, nikimwambia mtu nina saa naletewa kutoka Saudia hii nipe 1500, ataigawanya mara mbili, atakwambia mimi nitakupa 750 na mimi nanunua 120. So nikipata 750 natoa ile 120 ya saa, nabaki na 500, na hapo hapo hizo ni sachet 4 nenda chukua na inject. Ndio nilivyokuwa nikiishi kwangu mpaka usiku, mimi nahangaika tu kutafuta ile pesa nipate nkanunue unga ni inject. Ndio ilikuwa maisha yangu hayo. Siku nenda siku rudi, ni hivyo hivyo. Jambo la kushangaza, siku nilipokuwa naomba Mungu, Mwenyezi Mungu nijalie angalau basi nishikwe mimi nende zangu prison nikaachane na hizi balaa. Lakini la kufurahisha, nikiingia prison ndani, heroin ilikuwa more cheaper than hapa prison, ha? So nikifika prison ngaona ala, kumbe unga pia huko tena shilingi 70. Nikawa natumia kule kule ndani. Piga mjomba simu, bana, chakula kibaya huku. Sasa nitumie 150. Nikitumiwa napata huko huko. Na rafiki yangu ameanza heroin akiwa ndani prison. Babake anasema mwache huyu akatie akili huko, kwa sababu yeye alikuwa ni mlevi. Lakini baba, cha kushangaza, mtoto akimtoa mtoto wangu mteja. So ni mambo yako. Hii si vitu vya mzaa, si vitu vya mchezo, ni reality ambao iko katika maisha. Aidha uchoose njia nzuri ama useme wacha nijaribu kidogo na mimi nitatoka. Lakini wajidanganya kwa sababu unapoingia kutoka ngumu. Ikiwa mimi nichukua miaka 20, 20 years, wewe unafikiri machezo? Miaka 20 mimi nang'ang'ana tu. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Wapi? Lakini ile moyo wa kutoka ama ile roho ilikuwa sina, naogopa zile withdrawal symptom.
Kwa sababu withdrawal symptoms ziko vipi? Sasa hii kuna bangi mpya ambao inkuja wanaita Shashiman, ambao pia inafanya kazi kama heroin. Mtu anavuta akikosa iwatetema, iwaumwa ajabu, mpaka mwisho naitwa bana, njoo mwangalie mtoto atumia nini huyu. Nikifika abo avuta nini? Oh, bangi. Kwani bangi ya vipi hiyo? Oh, yaitwa Shashaman. Oh. So kuna vitu si vya kujaribiwa. Steam itakuharibu akili yako, na watu wengi wanaotumia uraibu hawana mwisho mema, kwa sababu kuna madhara, izara utaipata. Inafikia mahali ikiwa mimi ninaweza kufukuzwa kwetu, hakuna kuingia, chakula mpe bana, huko huko nje, huko huko nje, ataiba huyo, asiingie huyo. Wafikiri maisha gani haya? Ikiwa leo naweza kuambia msijaribu, msijaribu hata siku moja. Pesa isiwadanganye. Sio nyumbani kwenu, hata kama kuna mtu yula marungi. Mimi nilikuwa na system moja, bana kanichukulia Big G, bana mimi siwezi. Wewe wajifanya Muislamu sana, wajifanya ustad. Kuna maneno mtakuja ambiwa, msipotie akili itawakoroga na itawavunja moyo na mtarudi nyuma. So msikubali hata siku moja, kwa sababu mimi nishateseka. Kuna mtu ana swali mwingine?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu yetu Muradi ametupa life history yake ya kusisimua sana.